Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa azimana wa mustafana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah. As-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim lil ghurri ma yamin wa ba'd. Awali ya yote ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imekuwa ni jambo la kawaida kama desturi yetu, pindi anapoondoka mmoja wetu kukutana kama hivi na kumsomea dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe na kwa huruma yake basi amuingize katika pepo yake. Lakini tukio hili ni miongoni mwa matukio ambayo yanatia huzuni na machungu na maumivu makali katika nyoyo zetu, ijapokuwa ni sehemu ya matukio ambayo tunayadiriki kwa kuyaona, hasa kwa wale ambao tunaoishi nao kwamba wanaondoka. Lakini tukio hili ni moja kati ya matukio ambayo yanatafakarisha liman kana qalbuhu salimu, kwa yule ambaye moyo wake umesalimika na kutengenezeka katika misingi ya imani. Kwa maana nyingine, unapoondokewa na ndugu yako wa karibu, unatakiwa utafakari kwamba huyu ambaye aliyeondoka alikuwa ni mtu wa namna gani, aliishije, mahusiano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalikuwaje, na mahusiano yako wewe uliyebakia katika mgongo wa ardhi hii yakoje, na namna gani unaweza ukajirekebisha ikiwa mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu ni mabaya na mahusiano yako wewe na jamii inayokuzunguka ni mabaya. Lakini unawezaje kuboresha mfumo wa maisha yako ikiwa mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu ni mazuri na mahusiano yako wewe na jamii inayokuzunguka ni mazuri? Fa fi kilta alhalatayn, katika hali zote mbili kuna mawaidha makubwa kupitia tukio hili ambalo tunaloliona. Na hili jambo ambalo limetokea kwa ndugu yetu, upande wangu mimi ni mama yangu mdogo. Hili jambo hili ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake.
Kuna mtu mwingine anaweza akajiona hivyo alivyo, akafanya matukio mengine ya ajabu kwa ndugu zake wa karibu, muamala wake ukawa ni mbaya mno, akitaraji kwamba hawezi akapitia njia hiyo ambayo mwenzake amepitia, au yawezekana ikawa na muda mrefu, itamchukua muda mrefu mpaka aje kupitia utaratibu huo. Pale anapojiona kwamba ana afya, anapojiona ana nguvu, ana uwezo wa kupigana vizuri, au kwa kupitia uchumi wake basi ikawa ni sababu ya kujiaminisha, au kwa kupitia umri wake ikawa ni sababu ya kujiaminisha kwamba ana maisha marefu. Lakini utaratibu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha weka wazi kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi. Tena imekuja kwa kullu, si ndivyo? Kullu kullia. Unaposema kwamba kila mtu atakwenda sokoni, si kweli, si ndio? Inamaanisha ni baadhi ya watu fulani watakwenda sokoni. Lakini katika swala la kifo, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja nini? Kwamba hakuna atakayesalimika nje ya utaratibu huo. Na hata wengine wakasema kifo ni kama vile mfano wa maji, almautu kamathali almaa, kama vile mfano wa maji, kila wahidin sharibu, kila mmoja atayanywa. Huwezi ukaishi bila kunywa nini? Bila kunywa maji. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kwamba huyu hapa kutokana na rika lake hili basi yeye ndiyo ataishi zaidi, kwamba huyu ni kijana ndiyo atakuwa na maisha marefu kushinda mzee, na huyu ni mzee kwamba yeye ndio umri wake umeisha, atakwenda kufa kabla ya huyu kijana, na huyu ni mtoto mdogo, basi yeye ndio ana haki zaidi ya kuishi kushinda mtu mzima. Hilo swala kwa Mwenyezi Mungu halipo. Kwa nini halipo? Kwa sababu roho kama roho ni katika mambo ya siri yaliyojificha, hakuna anayejua inakaa wapi katika mwili wake, isipokuwa anayejua pekee ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Qur'ani ilivyokuja kutoa majibu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wale waliomuuliza ambao ni makafiri wa Kikureishi kutaka kuzodoa ule utume wenyewe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ilikuja ikatoa majibu, inasema wayasalunaka anir ruhi, ndivyo? Na wanakuuliza wewe Bwana Mtume Muhammad kunako suala zima la roho, kwamba hii roho ikoje na inakaa wapi? Basi waambie qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila, kwamba hii roho ni katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa ilmu juu ya kuitambua hiyo roho na uhakika wake isipokuwa chache sana. Sasa maana yake nini? Kama unatembea katika mwili wako halafu una jambo ambalo limo ndani ya mwili wako lakini haujui uhakika wake isipokuwa Mwenyezi Mungu, maana yake Atakapotaka anafanyaje? Anachukua muda wowote ule. Ainama kuntum yudrikukumul maut, si ndivyo Qur'an inavyosema? Ainama kuntum yudrikukumul maut, walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa kwa nafasi zenu za aina yoyote, kuanzia nafasi za umri au wadhifa mlionao katika makazi yenu au mazingira mlionayo, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkiwa katika ngome imezingirwa, kifo kitafanyaje? Kitawakuta. Kwa sababu gani? Hakuna anayejua siri ya roho katika mwili wako isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini yote haya ni kwa sababu gani? Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika yule ambaye ufalme uko katika dhati yake, kwa maana dhati ya maamuzi anayo yeye, na yeye juu ya kila kitu ni nani? Ni muweza. Unaweza ukajiona wewe ni muweza katika baadhi ya mambo, lakini yule ambaye aliyekujalia wewe kuwa muweza ndiyo muweza zaidi ya kila kitu. Tunafahamiana eh? Kuna mtu anaweza akajiona yeye anaweza kufanya kila jambo, kama vile mfano wa fundi seremala ambaye anashika nini? Nyundo kugongelea msumari. Basi unahisi kutokana na nafasi yako kila kitu ni kama msumari vile, una uwezo wa kufanyaje? Wa kuponda. Lakini aliyekupa hiyo nguvu ya kuponda hapo ndiyo ambaye ni muweza juu ya nini? Ya kila kitu. Nani? Alladhi khalaqa almauta walhayat, ambaye ameumba kifo na akaumba nini? Akaumba maisha. Ameumba kifo na akaumba nini? Na akaumba maisha. Shabaha, malengo, liyabluwakum ayyukum ahsanu amali, ili ya kutazameni na kukupeni mitihani, ni yupi atakayeishi kwa mujibu wa taratibu za mafundisho na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na utaratibu wa maisha aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tena ameanza khalaqal mauta. Wewe kabla ya kuwa hapo ulipo ulikuwa ni nani? Ulikuwa haupo. Tumefahamiana? Ulikuwa haupo. Qur'ani inasema hivi, Allahu alladhi khalaqakum, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni kutokana na jambo kitu dhaifu, dhaifu sana. Kitu dhaifu sana ni nini? Mani, si ndio? Hayawanul manwi, Waarabu wanasema katika lugha ya kitaalamu, hayawanu almanwi ni yale mani ambayo yanatoka katika uti wa mgongo wa mwanamume na upande wa kifua, katikati ya chuchu mbili za mwanamke. Fahamiana vizuri. Kama angelitokea yule ambaye amesababisha wewe uwepo akayamwaga pembeni tu yale maji, ungelikuwepo? Ungelikuwa haupo. Tumefahamiana? Kwa ni jambo dhaifu sana. Umeumbwa ukaja ukawa hapo ulipo. Thumma ja'alakum min ba'di dhufin quwwa, kisha baadaye baada ya kuwa madhaifu mkajaliwa kuwa na nguvu, kwa maana mkawa vijana sasa. Thumma ja'alakum min ba'di quwwatikum dha'fan wa shayba, akajalia baada ya kutokana na hizo nguvu mlizonazo, baadaye mkarejeshwa katika udhaifu, mkawa hamna nguvu, kwa maana mmekuwa wazee sasa. Umeanza utoto, unakuja ujana, unakuja nini? Unakuja uzee. Lakini utashi wa Mwenyezi Mungu hauangalii kwamba hiki kifo kimchukue mzee na kimwache nani? Kijana. Eti yeye ndio ana haki zaidi ya kuishi.
au kimchukue mtoto kimwache mzee, kwamba yeye ana haki zaidi ya nini? Ya kuishi. Ndio maana mtu anazaliwa leo na leo leo anafanyaje? Anafariki. Na mzee anaishi, kijana ambaye ana nguvu, anaonekana ana nguvu na tegemeo, anafanyaje? Anamchukua huko, anamuondoa. Ndio maana wanasema Allahu yuridu wa nahnu nuridu fala yakunu illa ma yuriduhu Allahu. Mwenyezi Mungu anataka na wewe binadamu kwa akili yako na utashi wako unataka, lakini mwisho wa siku hayawi isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anayoyataka. Kwa hiyo kukutana kwetu hapa katika kila rika, katika kila rika, aliondoka alikuwa ni kijana, tena ni miongoni mwa rasilimali watu yenye kuzalisha. Kuna mtu unaweza ukawa rasilimali mtu lakini ukawa hauzalishi, hauna faida. Yaani wewe upo upo tu, hauna faida. Lakini huyu alikuwa na faida, lakini utashi wa Mwenyezi Mungu umefanyaje? Umemuondoa. Na alikuwa ni sehemu ya kina mama wanaounda jumuiya ya kina mama kule Bango katika dini. Na hata mara ya mwisho alikuwa amelipa madeni, ile michango ya sadaka ambayo huwa anajitolea yeye, alikuwa hajatoa mwaka mzima. Akaletewa orodha kwamba wewe hujatoa mwaka mzima, na yote akafanyaje? Akalipa. Na alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliokuwa wanajifunza kushona sanda, lakini kutokana na moyo mwepesi akaona hii kazi siiwezi. Tumefahamiana vizuri? Kaona hii siwezi, ngumu kidogo, akaiacha. Lakini alikuwa ni mtu ambaye unahisi kwamba pamoja na wadhifa aliyokuwa nao, lakini alikuwa anajua thamani ya dini yake ni ipi, heshima ya dini yake ni ipi, umuhimu wa dini yake ni ipi. Sasa kwa rika zote jiulize wewe kwamba huyu alikuwa hivi na ameondoka, wewe ukoje? Unafanyaje? Unaishije? Itoshe basi kukutana kwetu hapa kwa ajili yake na kumfanyia tarhuma hii, na wewe ujiongeze kwamba yawezekana baada yake ukapata ni wewe. Na wewe watu watakapokusanyika kama hivi, je, una ya kwako kwanza binafsi ambayo uliyoyafanya? Una ya kwako kabla ya sisi kumuomba Mwenyezi Mungu? Maana tunamuomba Mwenyezi Mungu, yawezekana akapokea au asipokee, lakini sisi tunatekeleza ile haki ya kibinadamu ndani ya Uislamu kwamba ni lazima tukutane, ni lazima tukusomee dua, lazima tukusomee Qur'an. Sasa imepokelewa haijapokelewa ni amri ya nani? Lakini japokuwa sisi tunatumaini kwamba Mwenyezi Mungu atafanyaje, lakini wewe mwenyewe ulioyafanya ni yepi? Unapenda bonjele haina makombo? Unapenda dhulma? Unapenda wizi? Unapenda ufisadi? Au unaishije? Jitathmini. Kwa maana nyingine, hii nguzo moja tu ya kuamini kwamba nitakufa mimi, halafu huko ninapokwenda kuna maswali nitaulizwa, na yawezekana ikawa ni sababu ya kwenda motoni au peponi. Basi hii tu yatosha kubadilisha mfumo wa maisha yako. Na hii dunia wote tungelifikiri pasina mtu angeweza kumdhulumu mwenzake wala kumfitini mwenzake. Kuna mtu anaweza akamfitini mtu tu bila sababu. Faida, umri wenyewe mfupi huu. Umekaa sana miaka 24,000, siku 24,000 au 25,000, unaondoka zako, unawaachia wengine. Sasa tukitathmini tutaishi vizuri, na tuendelee pia kuimarisha huu utaratibu, kwa sababu ni utamaduni wa Kiislamu. Tukiuvunja tutashindwa kukutana kama tunavyokutana hivi. Halafu tutakuwa tunazikana kibudubudu, si ndio? Tunazikana kama vile mtu anavyozika mzoga wa mbwa, kwamba hakuna kilichotokea basi.
Sasa tukikutana kama hivi tunakumbushana, lakini wale mnaokumbushwa na nyinyi yachukueni ya viongozi wenu. Tumefahamiana eh? Yachukueni, yabebeni, yafanyieni kazi ikiwa tu yana maslahi kwenu na anatengeneza mustakabali wenu mzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.